Kipimo ni manhaji, kipimo ni manhaji, ni ile njia. Sasa watu wamegeuza sasa kipimo sio njia tena ya kisalaf, kipimo ila rayatin yahtakiruha ba'dhu almutaalimin, kwamba ni bendera inayomilikiwa. Bendera hiyo inamilikiwa na baadhi ya watu wanaojifanya kwamba wao wamesoma, wanaojinasibisha na ilmu na maarifa. Hiyo mutaalimin imevutwa aini hapo eh? Sio mutaallimin, mutaalimin. Hawa ni kina nani? Ni al-ashkhas alladhina yatadaharuna bimtilaki al-ilmi wal-ma'rifa wa hum laysu kadhalika, ni watu ambao wanajidhihirisha kwamba wao wanamiliki ilmu na ndio wajuaji, na hawako hivyo, hawako hivyo. Pengine mkute ni mtu pengine katika ilmu ndio yuko mwanzo kabisa, lakini anadharau wenye ilmu, wanaona hawana faida, hawana maana nini, kajengewa mazingira fulani. Kwa hiyo sasa, katika moja ya kukengeuka katika mlango huu ni watu kuigeuza hii bendera ikawa manhaji sio tena ambayo kwamba inapima watu, bali usalafi ni bendera inayokontroliwa, inayomilikiwa na watu wanaojifanya wao wamesoma, wana ujuzi. Kwa hiyo sasa kinachotokea baada ya hapo, fayudkhiluna fiha man shau, wanamuingiza katika usalafi yule wanayemtaka wao, wayukhrijuna minha man shau, na wanamtoa wanayemtaka, bighairi mizanin, pasi na kipimo. Kipimo ni kufuata njia, kuifuata njia ya salaf ndicho kipimo halisi na ndiyo mizani yetu. Kwa hiyo kimeachwa kipimo sasa, anatazama fulani atasemaje kuhusu fulani, fulani anasemaje kuhusu fulani. Kipimo sasa kiko katika midomo ya watu na sio kwenye manhaji yenyewe. Kwa anasema wanafanya hayo bighairi mizanin min ilmin wa haqqin wa adlin wa sidqin, bila ya kipimo kwanza ama ilmu, kwa sababu elimu ndio ambayo kwamba italeta pambanuzi, au haki, bila kufuata haki. Maadamu mtu ana chuki na fulani atamtoa tu, amkandamize kwamba huyu siye nini, sababu wamekwazana kwenye jambo fulani. Huenda wamekwazana katika masala madogo tu ya kidunia, yeye kwake ikawa ni jambo dakaniona yule sijui hakunisalimia, hakuonyesha khudhu wala khushui kwangu mimi. Kwa hiyo atawekewa chuki, na kwa maana anatolewa kwenye manhaji bila ya ilmu wala haki wala uadilifu wala ukweli. Kwa hiyo hili nalo ni kosa, ni janga. Tusione furaha, tusione raha kushabikia tu, kawa tunawapampu wale wazungumzaji ili waseme, sisi tufurahi huko na tuone kwamba maneno yake ndiyo kipimo. Hasha wakalla, mambo hayako namna hiyo. Tubakini katika uadilifu na ukweli juu ya hii manhaji. Thania, jambo la pili, hapa ndo ambapo ulikuwa unataka tuondokee darsa yetu ya leo. Kwa bahati ikawa kumbe kuna hizi nukta tuliziwacha. Anasema tabiatul khalal almuasir, tabia ya maharibiko ya zama hizi, mishkel au mushkilati, matatizo yaliyopo katika zama hizi ndani ya usalafu. Anasema innal khalala alladhi tatanawaluhu hadhihi silsila, hakika hii mishkel ambayo inachukuliwa na silsila hii, kwa maana vitabu hivi ambavyo shekhe anaviandika anaviandaa. Silsila ni hizi maudhuati ambazo shekhe amezileta. Haya mapungufu ama huu upungufu ambao unazungumzwa hapa, laisa khusumatun ma afradin, si ugomvi na makundi fulani, wala raddan ala asma'in, wala si raddi, mambo ya rududi kwamba kuradi mtu fulani umemradi fulani, si kusudio. Lengo la shekhe ni zuri sana, ana makusudio mazuri mno ndani ya hii da'wa. Anasema bal huwa tashkhisun lidhahiratin tatakarraru fi akthar min bi'a, bali huu ni upekuzi, hii ni bahthi ya mambo yanayoonekana Mambo ambayo yanajirudia rudia katika sehemu nyingi zaidi ya sehemu moja. Tashkhis, yani kama kuna kipimo kimefanyika kimegundua sasa dhahiratin, ma mionekano, mambo ambayo yamedhihiri. Tena mambo hayo sio kwamba labda ni mara moja tu yamepotea, ni mambo ambayo yanajikariri, tena sio sehemu moja, fi akthar min bia, zaidi ya sehemu moja, mazingira mbalimbali. Leo hii watu wanapata tabu hii. Watatamathalu, na yanatekelezeka, fi tasadduri ghairi almuahilin, kujidhihirisha watu ambao si wenyewe. Sawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, jambo lolote likipewa mtu ambaye si mwenyewe, wewe subiri kiyama tu, ni kuharibika kwa jambo hilo na halitotengemaa na kwenda mbele. Kwa hiyo haya mazingira haya ambayo leo yanaonekana kwenye miji mbalimbali, sehemu mbalimbali, ambao wanayatekeleza na wanaojidhihirisha nayo ni watu ambao ghairul muahilin, si wenyewe wanaostahiki. Kibarul ulama wametulia katika kuendesha dini, huku chini huku kuna watu ambao kwamba sasa wao wameshika bendera na kujiona kwamba wao wana ilmu, wana upeo mkubwa kabisa. Wengine mpaka fatawa za kibarul ulama hawazitaki, wakishika misimamo yao hiyo baya zaidi, wanafikia hatua mpaka kuwadharau baadhi ya hao wakubwa, madamu rai zao zimetofautiana. Kumbe ni masala ya kawaida kukhtalifiana kwa rai. Kwa anasema hali hii iliyojitokeza leo hii imedhihiri kwa watu ambao sio muahilin. Pia waqtilali mizani talaqi, lakini kuharibika kipimo cha upokeaji. Baya zaidi, watadkhimi aljuziyati ala hisabi alusul, na kuyaingiza yale mambo ya furu. Tadkhim ni kujaza mambo ambayo kama ni juziyati, mambo ya far'ia, sio mambo ya usulu din, mambo ya furuu din, kuyafanya hayo ala hisabi alusul, kwamba ndiyo mambo au wanayaingiza katika hisabu ya mambo ambayo ni ya kimsingi, ni ya usulu din, kumbe kiuhalisia ni furuu din, ni mambo ya juziyat far'iyat. Wao wanayakuza, wanayafanya makubwa kweli kweli, na ndio maana imekosekana khalal za aqida. Katika aqida inaonekana kwamba kiitikadi watu wote wamesimama sehemu moja, msimamo ni mmoja. Kila ikisachiwa katika aqida kuonekana tofauti katika mambo ya usulul iman, usulul dini, katika mambo ya al-aqida hakuna tofauti. Sasa tofauti ni nini? Ni mambo tu ya far'ia, juziyati, wameyapa uzito na ukubwa kuyahesabu kama ni katika usulu dini yaweze kugawa watu. Nyingine, watahwili da'wa ila sahati sirai, kuigeuza da'wa hii ya kisalafi kuipeleka katika uwanja wa magombano, vita vya wao kwa wao, vita yenyewe sasa ni ya wenyewe kwa wenyewe. Hii ni dosari mbaya sana, na kwa bahati mbaya maskini tumeshindwa kuiona. Kilichotubeba sisi ni kuingia tu katika makundi, timu hii, timu hii, tajibiwa nini, atasema nini, ndani ya watu ambao wana akida moja na katika mambo ya usuli na msimamo mmoja, ni mambo ya far'i ndio ambao kama leo imekuwa sasa ni mabango, imekuwa mambo yamekuwa ni makubwa kuliko yalivyokuwa yanatakiwa yawe. Tayari watu wamegeuza dawa hii imekuwa ni uwanja wa mapambano. Kingine, watasfiyatu hisabati, na kulipiziana visasi. Yule kajibu eh? Subiri leo jioni, watu wanasubiri jibu la huku sasa. Yule anakung'uta anakung'uta anakung'uta, yule akisikia hii, yani imekuwa sasa ni mambo ya tasfiyatul hisabati, kulipiziana visasi. Hapa simwachi, lazima nimjibu, ndo lengo. Kingine, watahmishi dauri lulamai rasikhin, na kuipora Dauri ya maulamaa waliobobea katika ilmu, yale mambo ya kufanya yanayotakiwa bayana zitoke na maulamaa, zinatoka na watu tu kawaida kawaida kabisa. Leo sasa imekuwa kinachosikilizwa ni hicho tu, watu wametega masikio. Huenda jambo lilikuwa liwe ni jepesi la kawaida liishe kwa wepesi kabisa, lakini limeshughulisha watu, watu wanashindwa kutulia sasa kutafuta ilmu, watu wamekaa ni ushabiki. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama akhafu ala ummati, hakika sio wengine ninachokihofia mimi kwa ummati wangu, al-a'immata almudhillin, ni wanawachuoni wapotoshaji. Wa hum alladhina yatasaddaruna bighairi ilmin, ni wale ambao wanajitokeza kuzungumzia mambo ya kielimu bila ya ilmu. Fayudhilluna anfusahum, wanapoteza nafsi zao, wayudhilluna ghairahum, na wanawapoteza wenzao. Sasa haya ni mambo siku ya Kiyama, haya tutakuwa na majibu, maswali ya kwenda kuyajibu, sababu imefikia mahala sasa akili pia zimekamatwa moja kwa moja. Simsikilize fulani, ni shekhe, ni alimu mkubwa, watu wanastafidi na yeye, lakini tayari akili imeshafanywaje? Imeshadhibitiwa hivyo. Nasema wa hadha alkhalal, na mapungufu haya au mishkel hii ambayo imejitokeza, huu uharibifu ambao upo, wa in ikhtalafat suwaruhu, hata ikiwa sura zake ni tofauti tofauti, yajtamiu fi kaunihi inhirafan anil manhaj. Khalal zote hizi zinajumuika kwenye jambo hili moja, kwamba ni kupinda katika manhaji. La mujarrada khata'un juz'iyyun, sio kwamba ni kosa tu la pembeni au kosa la sehemu katika dini, tayari ni mipasuko ndani ya safu za Ahlus Sunna wal Jamaa Salafia. Sasa kama watu wanaendelea kwa mwendo huu, hii ni inhiraf anil manhaj, ni kupinda nako huko, ni kuacha njia iliyonyooka iliyokuwa sahihi. Na Sheikh anasema walaysa almaqsud min kashfihi at-tashhir bi ahadin, na si kusudio kubainisha haya kwamba labda ni kumtangaza yoyote, kumsema yoyote. Hii lihirsina ala hidayati almukhalif, ni pupa tu yetu katika kumuongoza yule ambaye amekhalif, ameiwacha njia. Pia wa taubati almunharif, ili atubie yule ambaye amepinda. Wa rujuu almu'rid, na arudi yule ambaye kwamba amepuuza, amekengeuka. Wala tasfiyat alhisabati, lakini lengo sio kwamba tunalipiza visasi kwa yaliyosemwa mengi, sio hivyo. Kwa nini? Liannana nuridu an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, liannana nuridu an takuna kalimatullahi hiya al-ulya, sisi tunataka neno la ALLAH liwe liko juu, na ili kalima ya ALLAH iwe juu ni kuondoa hii mipasuko ambayo imo ndani, hii khalal ambayo imejitokeza, ambayo tayari inaonyesha kupinda katika manhaji hii iondoke. Ahlusunna wabaki na lao moja la kupeleka mbele dini ya ALLAH tabaraka wa taala, neno la ALLAH liwe liko juu, biiqamati alhujja risaliya, kwa kusimamisha hoja za ujumbe huu wa siyanata da'wa salafia, na kuilinda dawa ya kisalafi, wa himayat alajyal alqadima, lakini pia kuyahami alajyal, karne alqadima zinazokuja, min alwuqu'i fihi, kuingia katika mambo kama haya, kwa sababu ndio tayari ni jambo limeasisiwa. Kwa hiyo hatimaye sasa ndio kimeanza hapo, iwe dawa hii ya kisalaf iwe sasa ni mapambano tu ya wenyewe kwa wenyewe, makosa madogo madogo yanakuzwa kuwa ni makubwa ya watu kutoana kwenye manhaj, wakati kuna mengi ya kuweza kuyafanya ili dawa hii iwe ni yenye kusonga mbele. Na leo hii tutasimamia nukta hiyo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.